We katoto wewe. Nakumbuka mara ya kwanza kukutana uliniambia kwamba utanibebesha mimba. Nimekuja unibebeshe hiyo mimba.
Nisamehe.
Tena kamwambia na huyo kakako aache kunifuatilia, sawa?
Nisamehe tu, nisamehe. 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 Na wewe
Na wewe
leo ni siku ya kafara, kwa nimekuja kutoa kafara.
hata mimi pia nimekuja kutoa kafara.
Kafara gani? Hivi mdogo wangu, haujijui mila na desturi?
Nazijua tena vizuri tu.
Sasa wewe unapokuja kutoa kafara msichana, wataka ugundue nini? Labda natakiwa tutoe kafara mvulana, sio msichana.
Huyu nimemleta hapa kwa sababu ana kelele sana,
Kwa mdogo wangu, nimesha kujua kinachokusumbua ni wivu tu wa mapenzi, si kingine. Yaani una wivu wewe wa kimapenzi. Sasa nisikize nikwambie, huyo binti nataka aondoke. Yaani kutoa kafara ni mtoto wa kiume ambaye ndio huyu hapa nimemchagua mimi.
na mimi naomba unisikilize. Huyu binti akiwa anaondoka hapa, na huyo kijana anatakiwa aondoke.
Kwenye kafara kuona bishana na mimi sasa. Sasa umeshakuwa mkubwa, unataka unielekeze mimi dadako, si ndio? Sasa nisikize vizuri, hawa tuache waondoke, lakini mimi naye bado hatujamalizana, na kinachokusumbua nimeshakijua, ni huyo kichaa. Sasa kufikia jua la kesho hatoliona.
Oh. Naomba tu nikuahidi, hilo jua la kesho unaolizungumzia hapo ataliona na ataendelea kuliona maisha yake yote mpaka Mungu atakapoamua kumtoa. Toa.
Sasa subiri na uone, mimi si ndo dadako? Subiri uone.
Na mimi ndiye Shania.
Ah, subiri sasa uone. Unabishana na mimi sio? Ah, naomba tuwarudishe hao ili nimalizane mimi na wewe.
Nikimrudisha huyu, na wewe pia naomba huyo umrudishe.
Ndio maana nikasema tuwarudishe.
Hamna shida.
Haya. Nikwambie kitu mdogo wangu. Ukitaka tukosane, endelea kufanya mambo unayotaka kuyafanya hayo ya kijinga kijinga. Eh? Sasa hivi si umekuwa unataka kushindana na dadako.
Kwa sababu unaniingilia mambo yangu.
Wewe nimekuingilia mambo gani?
Haujui.
Yaani vitu wewe unavyovifanya, wacha nikuchane ile ukweli. Vitu unavyofanya ni vya kipumbavu. Wivu wa mapenzi unaokusumbua. Hutaki kunielewa. Eh? Jaribu basi kunielewa, mimi ni dadako.
Sijakataa kwa ni dadangu.
Ila
Ila sitaki unifuatilie kwenye mambo yangu.
mambo gani?
Oh. Hauyajui.
Siyajui, labda unaweza ukanielezea.
Sina muda mchafu kukuelezea.
Eh? Mimi dadako unanijibu hivyo.
Yaani mimi huyu.
Utanifanya nini?
Na mimi ndo dada yako Rebeka.
Oh.
Sawa, hebu ngoja kwanza kidogo nakupigia. Dada samahani.
Bila samani.
Habari yako?
Nzuri.
Nilikuwa naomba kuuliza. Naulizia kwao Mundu.
Ndani yako.
Mundu ni mdogo wangu, sema niliwacha wadogo wadogo kwa sasa hivi siwezi kuwafahamu. Ndio maana nimekuuliza.
Basi sawa, twende nikupeleke.
Nashukuru sana mdogo wangu. Haya, asante.
Nimekuchelewesha.
Ndiyo umenichelewesha, lakini sio mbaya.
Ila sio tukaenda.
Twende.
Haya, poa.
Samahani, namuulizia kakangu Jonas, eti kuna sehemu labda mmemuona mnisaidie kunipeleka?
Yule chizi?
Na ndio huyo huyo.
Eti si ni yule chizi?
Ni kaka yako?
Ndio ni kakaangu.
Haya sawa, hamna shida, tunaweza kuongozana.
Sawa, mtakuwa mmenisaidia kwa hilo.
Nilikuwa nakutafuta sana. Unajua na ulivyo handsome.
Ndo mimi.
Na ulivyo handsome.
Rebeka huyo.
Neema, mambo. Poa vipi?
Safi.
Uko poa kabisa.
Niko poa.
Mambo jambo.
Dada mama.
Poa.
Neema huyo ni mdogo wangu. Anaitwa Shania.
Tumefurahi kukufahamu.
Sawa, vipi mnaelekea wapi?
Mimi naenda hivi.
Sawa, ngoja sisi tushuke hivi.
Haya poa.
Blandina! Blandina! Nasema simama